Sasa kumbe ni
Na iko mbioni kuimiliki.
Hii hapa Steve.
Mm? Eh, sio hiyo. Oho. Hiyo mbona nachomeka na funguo yangu ya ST. Ah, ila mimi naye.
Ah, hii eh. Haina betri.
Sawa, hivyo hivyo.
Haina betri? Nipeni betri jamani, mbona unanifanyia hivyo? Ndiyo jamani, gari yenyewe ndio hii hapa. Hakuna namna sasa huko.
Hii ndio gari ya ndoto yako.
Ndio gari ya ndoto yangu, afu baadaye tena nitakuwa na ndoto nyingine. Nichukue hata mkubwa wake. Niko na tajiri hapa, hamna kitakachoharibika. Hamna kitakachoharibika. Tunawashukuru sana ndugu zangu kwa kuja. Kama mnavyoiona ndani safi kabisa, magari si mmeyaona magari yavyonyoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala kushukuru Mungu mabosi wanapojitokeza kama hawa bwana. Nilikuwa mwanzo nilivyoiposti. Okay. Mwanzo nilivyoiposti gari bwana, sikuwa na uhakika kama nitaipata, lakini sasa hivi nikakutana na bosi anaishi Mwanza, Akio Motors, wapo mpaka Mwanza kule. Na kila kitu kiko sawa kule Mwanza, na tutawatimbia kule kule, tunazunguka mikoa yote, Arusha, Dodoma, Mwanza, wapi. Sasa kama bosi kaniwezesha kupata hii chuma, mimi nitazunguka mikoa yote. Hakuna namna hizo, kama nimepewa tu eti kwamba labda tunazurulia zurulia kidogo tu, hapana. Suni tu hivi naingia nayo road nakamilisha mambo ya usajili tu hapa, kila kitu kitakuwa fresh.
Sasa.
Sawa.
Maana hiyo mambo ya usajili bado hajakamilika. That means gari haiko mikononi mwako rasmi.
Bado sijapewa hizi si mbwembwe tu. Lakini suni tu nakabidhiwa, nitawaua.
Sasa. Ila kwa comedians mpaka sasa hivi TX Dula ndo anawakimbiza kwa magari ama kwa magari.
Anatukimbiza.
Yaani yeye ana gari kali.
Yaani kukimbiza kwamba kukimbiza
Ana gari kali.
Yeye ndo ana gari kali.
gari kali kwamba ya
TX Subaru.
Kwa hiyo sasa hivi ni ndogo kwenye Subaru, si ndio?
Yaani ukifa yani
Yaani ukifuata sasa, ukija sasa wewe unakuwa wewe wa kwanza, alafu afuata TX Dula, alafu afuata Club.
Kwa nini usingeanza kwamba mimi ndo wa kwanza? Na anafuata nani?
Bado hujaimiliki.
Watoto nitawaua. Akichukua nyingine na mimi nachukua zaidi yake. Niko na tajiri tena Akio Motors. Bei kitonga. Ah, kazi wanayo.
Sasa.
Mimi nitakuwa najichagulia tu naolitaka, anaongea naye bwana, hata utanikataga bwana. Mimi nitakuwa nafanya matangazo nizungushe kama mwewe hata Burundi, Kenya, wapi fresh tu.
Sasa. Sema ile swala la kuja kuwa support wenzako si kwa comedians ule kitu kizuri sana Steve. Show ya kwao ukaja ukaperform pale.
Na support hawajanilipa chochote.
Na unawasupport.
Hawezi kunilipa. Naamua kwa support mdogo wangu Ndaro, Leonardo. Sio na vijana wanafanya vizuri, kwa hiyo lazima tuungane.
Sasa.
Kuna baadhi ya comedian hawawezi kufanya kitu ambacho wewe umekifanya.
Mmenichokonoa chokonoa mpaka nimelionyesha gari langu, sikutaka ujue hili, nilitaka likikamilika kila kitu ndo nisogeze road, lakini mtalipiga na kule mbele jamani, limulikeni vizuri watu walijue.
Hamna shida Steve, kuna baadhi ya watu hawawezi kufanya kile ambacho wewe umekifanya. Wengi wao wanategemea kupata chochote kitu ndio wafanye hata kuonyesha kasapoti fulani kidogo. Wako kwako umewezaje ile ulioifanya juzi kwa kina Ndaro?
Kitu kama nani stand up comedy. Hivi si tunashukuru tu Mungu, ni vipaji katupa, kwa unakaa unafikiria, tunaingia kwenye mawazo ya watu na nini, alafu pia mimi mwenyewe engo ile mimi sio mkali sana, nisiwe muongo.
Kwa kweli.
Naomba mawazo. Ndaro ni mtaalamu sana kwenye zile mambo, Leonardo ni mtaalamu. Nikiwafuata nikiwaambia wadogo zangu, sasa engo hii nielekezeni, afu nijumlishe na akili yangu mimi nijue nafanyaje. Tumeelekezana, kila wakinikalilisha vitu mimi nashindwa kuvikalili, nikamwambia basi niache nikajizalilisha mwenyewe, nikivaa ile kanzu ndugu yangu yatakuja tu matilio, atake asitake.
Sasa.
Lakini nikiwa hivyo kiniambia eti ka perform jukwani, nitaviboronga mpaka utanidai hela ulionipa.
Sasa. Mwenzako Ndaro na wewe ulianza muda mrefu sana, lakini mwenzako kaja sio muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi ameopoa tunda cappuccino. Steve, kwako vipi? Na mpaka sasa hivi upo single ndugu yetu?
Sijakuelewa umezungumzia kwenye mapenzi ya Ndaro na Tunda.
Alafu
Mwenzako amekuja ana miaka mingi.
Mwache ale Tunda.
hii tunatamani kuijua pia. Wewe ni rafiki wa Ndaro wa karibu sana.
Mwache ni ale Tunda. Jamani tuzungumzie Akio Motors. Oh, jamani chuma yangu imefika.
Subiri kwanza. Akio Moto tunaizungumzia. Steve, subiri kwanza. Akio Moto tunaizungumzia, lakini pia hii tunaizungumzia.
Sawa.
Wewe ni mshikaji wa Ndaro wa karibu sana. Ile siku Ndaro tulimuuliza akasema yeye kampitia tu nyumbani kwake akaja naye pale. Kuna ukweli gani hapa kati? Ni kweli penzi lipo na wanakaa nyumba moja kweli?
Na vipi kwenye mpaka hadi kwenye yachi?
Kama
Wapumbavu, wapenzi wale wajinga. Wana
kwa kumbe kweli penzi lipo.
hichi kipande mtakikata wale washenzi wanadeti wale.
Subiri kwanza Steve. Wanakaa nyumba moja kweli?
Wale wapenzi namwambia sasa unafikiri atakaa watalala nje au?
Mimi nilivyosikia, nilisikia wanakaa nyumba moja. Lakini Ndaro alikana hicho kitu akasema ni mshikaji wake tu na nini.
Tunda kale kadada bana, kama mkaona kana mawazo mazuri. Uongo zambi. Ndaro mwenyewe hawezi kurupuka kurupuka hivi hivi. Anajua watu watanisemaje, watu watafanyaje. Tunda na mawazo, amshauri moja mbili tatu. Kabla ya kuwa kwenye mahusiano kwanza kuna vitu fulani hivi. Tulikuwa tunamshirikisha tu kama nini. Yule alikuwa shabiki yetu. Kwenye clip anaangalia na nini. Na sisi tunamfahamu kabla yeye hajatufahamu sisi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kama anatuangalia na nini na ana appreciate na nini, kaanza mawazo mawazo. Ujue watu mkizoea mkiwa mnaongea kwa ukaribu hivi mwanamke na mwanaume, unajua hamna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Ndaro vimemshinda kamtongoza. Kamtongoza kwa yule mwanamke. Sasa hivi ni wa kwake na mimi ni shemeji yake. Lakini tusiwaombee mabaya sasa.
Na hatuwezi kuombea mabaya. Tunatamani tuone ndoa pale kati.
Tusiwaombee mabaya. Uone nini?
Ndoa.
Kati ya nani na nani?
Ndaro na Tunda.
Ndaro amuoe Tunda.
Tuwaombee mazuri tu ila kuoana.
Ndoa si nzuri.
Ndoa Ndaro
Aoe nani? Ndaro? Ndaro yupi?
Ndaro
Kofia, jeshi kofia.
Niacheni niuze zangu magari ya Kio Motors huku.
Usitaki kuondoka kati hujamalizana na wewe. Unamaanisha Ndaro hawezi kumuoa Tunda? That is what you mean.
Hiyo ndio itafungwa na nani? Wache itakuja automatic kama ilivyokuja automatic, wameanza urafiki hivi na nini.
Lakini kwa jinsi unavyomuona Ndaro anaweza akatulia na Tunda.
Chelewa kidogo tu, alikuwa wangu yule.
Steve bwana.
Kutokujiongeza au kusirudii tena. Stasi nisogelee karibu na mtongoza.
Sasa shemeji yako.
Nasema sio yeye, yule sawa ashachukuliwa na Ndaro. Lakini mazoea zoea mengine akianza anza moja mbili tatu kama vile namuwai mimi. Mshenzi Ndaro mtu wa kuwahi sana.
Kwa msichana mwingine sasa, sio kwa
Ningemuwahi mimi, sijui Tunda kunipenda hajavutiwa na sura yangu.
Sasa wewe unafikiri nani aje akuvutie sasa hivi? Mwenzako kaopoa Tunda, wewe uje umuopoe nani?
Mimi wae mtu angalie, mtaje mastaa watatu wanne. Kama wananifahamu ni wa DM.
Kina amesema Beto.
Wewe unanishauri kwa yupi star gani? Unanishauri star gani labda ambaye niwe naye kimahusiano? Kwa sababu hela ninayo, gari hii hapa.
Hapo
Kila siku kweli niende napiga honi nje kwa geti lake kila siku anikatae.
kina Nai, Hamisa Mobeto.
Pumbafu naliuza. Nani Nai ana date na nani Nai?
Sasa hivi upo single sasa.
Nai yupo single?
Hamisa Mobeto naye yupo single.
Ana gari nani Hamisa Mobeto? Hamisa Mobeto na Nai. Ushauri wako?
Ingia DM. Ingia DM.
Nisemeje? Nipe na mistari.
Usimuulize Ndaro.
Nipe na jamani tuelekezane bwana, sio kila mtu mistari anayo.
Muulize Ndaro amewezaje? Muulize Ndaro amewezaje?
Ujue si kila mtu. Ndaro yeye yule. Yule mpumbavu. Mtu wa kuchangamkia fursa yule.
Amewezaje?
Mimi ujue situmii kilevi chochote. Kwa ni mzito kuzungumza, naweza nikamwona mtu hivi ukiongea tu mwanamke unaniangalia sana usoni. Naweza
Angalia chini.
sio ka chini chini mwanamke pembeni. Naweza nikaangalia hata pembeni ngazugazuga tu.
Una aibu.
So aibu, uthubutu. Wale vijana wale wanavesha vitu.
Kuna namna.
Mbona sijasikia mnaisifia gari yangu hii?
Gari of course kali.
Gari yako ni kali, ni unyama.
Mpaka muambiwe.
Hamna, ni unyama.
Waandishi wa habari wa Dav Kiki.
Unajua
Subiri kwanza.
Taniomba lift.
hamna kitu kizuri kwamba ambapo umepata gari alafu hupo peke yako kwenye gari, unategemea kumwona mtu wa pembeni kwenye gari. Ukiweka mkono kwenye gia, mkono kwenye paja.
Umara ya tano umewaza mbali, wasema nimejipata, tushukuru Mungu. Hii ikishakamilisha vibali inabidi niende nayo kanisani waiombe wachungaji. Mimi nisimame kama kule wachungaji waiombe. Si unanishauri nipeleke kwa mchungaji nani? Wewe unasali?
Masanja. Kwa Masanja.
Masanja. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita. Ni mwezi wa baraka kweli, wa kuombea kitu kikawa na baraka.
Mwezi wa sita mwezi wa baraka.
Sawa, nitamfuata.
Mwezi wa sita, mwezi wa nane.
Masanja, watu wamesuggest wewe ndio uiombee gari yangu. Na nitaipeleka kweli? Waandishi wa habari wamesuggest kwamba Masanja, baba, nilete kwako hii gari niliyotoa Akio Motors, nilete uiombee wewe baba. Nitaileta. Ni wewe sasa ukatae kuiombea gari yangu nikapate ajali mpoteze msanii.
Sasa.
Steve, tumeongea vyote lakini bado tulichokuuliza haujatujibu kwenye swala la kutafuta mwenza. Steve, hili swala analikwepa kwepa sana sana.
Unazunguka sana.
Yaani unatukwepa zaidi ya mara.
Alafu mnavyoniangalia na nyie nao msije mkahisi ndo sina mwanamke kabisa sasa hata wa Uswahilini.
Na tunajua mwanamke unayo lakini hutaki kutuweka.
Mkaja watu wakanitafsiri tofauti kwamba hiyo mbwa haina mwanamke kabisa.
Msije mkahisi sina kabisa sasa.
Steve usitoe
Yupo mama ambaye hawezi kuonyeshwa kwenye kamera. Ni wale wa kubaki nyumbani kwamba tulia.
Hapo wifi yetu yupo.
Mafundi wale, watu unajua mafundi hawaonyeshwagi kwenye kamera. Ambia tulia ndani, wewe shughuli yako ya ndani. Kula. Umelipiwa la mchezo 3,000. Tulia.
Steve, unachezaga mchezo na wewe?
Haina shida. Wale wanawake zetu wale wanacheza michezo 3,000 2,000, wale si ndo tunajiopolea.
Uswahilini sasa.
Kwa nini niwe muongo?
Ah?
Kubwa kubwa mambo mengi nianze kuonga msingi wangu nitaendelea lini? Wale wale. Huku narukaruka tu unasuza roho. Unafurahisha mwili lakini wewe unafikiri ningeyafanya hayo mambo watu wanakwama kaka. Wanaferishwa na mademu. Nyewe wanaume mnashinda Sinza wasanii ndugu zangu, huku mtafika lini? Haya madude mtaishia kuyasikia tu. Nyie mmenifanya nionyeshe gari yangu, sijaipimpu chochote ndugu yangu, sijaipeleka kwa mtu yoyote.
Sawa.
Mmenikosea sana.
Sema sivyo siku ile wasanii ungewamwagia kweli maji wewe kwenye show kama utani tu eh.
Ile nani ya Jux aliruka. Sasa mimi nilikuwa kali ile wewe. Na afu nilitunga pale pale huwezi kuamini.
Bana.
Yaani mimi nikishavaa ile kanzu tu niite kwenye show yoyote, lakini ujiandae nitakapoongea upumbavu nazalilika wewe. Wewe kama nataka nije kwenye sherehe yako, kwenye show yako yoyote, andaa material. Ukiniruhusu nikishavaa ile kanzu nikiingia, ukizalika na mama mkwe wako, baba mkwe wako, utajua mwenyewe.
Sasa.
Steve, hivi kwa sasa hivi uko rasmi kabisa kwenye stand up comedy ya za kusimama zile majukwani na nini, kwa sababu nimekuona hii kama ni show ya pili hivi unaifanya.
Ndio. Mimi bwana, nashukuru Mungu. Watu walipendekeza waniite Simba Kiraka. Unaifahamu nyimbo ile ningekuwa na pesa ningenunua dunia? Si unaijua hiyo? Unaifahamu? Stand up comedy nafanya vicheke na mimi naenda kufa mapema na vitu vingi. Na vitu vingi jamani. Mnaonaje tumalize interview tuishie hapa?
Hivi Snoop Dogg ndo amkwae kutafutana tena na Snoop Dogg?
Achana Snoop Dogg, yule baba jina lake linamaanisha. Yule baba ni mbwa. Hatujatafutana mpaka leo.
Kwa nini sasa?
Yule mzee Snoop Dogg bwana ni dogi, ni mbwa yule. Acheni bwana. Yule akishakula vitu vyake amua kutafute. Anaweza kaamka saa 10 alfajiri tutaka ku DM. Ai. Ukimtafuta alijibu chochote. Mimi najiulizaga akaunti yake inaongozwa na majini au kitu gani? Kwa kumalizia tu tuseme jamani, maisha yako kasi, vitu vinaporomoka. Si mmeona wenyewe jamani, Akio Motors wanauza magari bei ndogo. Niwe mkweli sasa, wanauza magari bei ndogo. IST ndugu yangu sasa hivi ujue watu wanauza mpaka 18 na. Lakini si umeona hapa anakuambia cheches, eti cheches. Che nini? Kiingereza hicho. Cheches kabisa zile inauzwa milioni 15 na laki 5 boss anasema. Na hapa mjazungumza vizuri, kuna namna ya kuzungumza. Ukimtafuta unaipata mpya kabisa Cheses. So jina lako, so uanze labda gari andikwa majina jina kibao hivi naandikwa kama ya ukoo. Hapo kija ni jina lako ndo linakuwa la kwanza. Simu yangu sijui nimeweka wapi, najua nitakuta message ya mapenzi sasa hivi. Tuishie hapa hapa jamani.
Ndio sio.
Tumalize hapa hapa. Sawa. Asanteni sana, nawashukuru sana. Fungeni mlango. Imulikeni kwa nyuma gari yangu vizuri bwana, sogeni.
Haya bwana, ndio hivyo tulivyo.